Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hongera uliyefika hemani pa Bwana. Haijajalisha mchungaji hayupo, lakini umekuja. Amina.
Amen.
Wangapi wanaamini kwamba mahali hapa ni sehemu ya ibada hata kama mchungaji hayupo? Hili ni hekalu la Bwana, na ndani ya hekalu la Bwana hawakosekani wahudumu ama watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimefurahi pia kumuona mtumishi wa Mungu Saul. Hakika ameendelea kufanyika baraka katika madhabahu haya ya Jerusalem, na Mungu aendelee kumtumia vyema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi usijisikie kupwaya, usijisikie kupungukiwa. Mruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu Mungu aseme nawe siku ya leo.
Amen.
Basi kama tumetembelewa na wageni, ni wasaa wao kujitambulisha, wametoka wapi mpaka kufika hapa, watuambie na majina yao. Haleluya. Kuna mgeni popote alipo, tusimwache. Mgeni uliponyoosha mkono tukuone. Amen. Mpe mgeni wetu atusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yes, okay. Kwa majina naitwa Daudi Six. Na mimi sio mgeni, mgeni mwenyeji. Nimekuja hapa kwa mara ya tatu sasa katika hemani mwa Bwana.
Amen. Amen.
Jerusalem wanasema unstoppable speed.
Speed. Amen.
Na nikiwa hapa nasikia furaha kubwa. Kwanza napata uwepo wa Mungu. Yes, hapa kuna Mungu.
Amen.
Hapa kuna Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Leo nimekuja kidogo na nimekuja nimesema nije hapa lakini na shida nataka niseme nanyi kama watu wa Mungu, kwa sababu nyie si wote ni ndugu. Si wote ni ndugu.
Amen. Karibu.
Na mimi ni mwanafunzi, mwanachuo. Mwaka jana nimeanza masomo yangu ya ngazi ya cheti mwaka jana mwezi wa 10. Nimehitimu mwaka huu ngazi ya cheti mwezi wa 6 katika chuo cha Arusha cha uhasibu pale IAA ndio nafanya. Sasa nataka niripoti mwaka huu, mwaka wa pili diploma. Lakini changamoto zipo nyingi, kwa sababu changamoto ya ada, na unavyojua wenzetu hawa kwa upande wa wafugaji kidogo wanathamini sana elimu. Kwa mwaka huu nataka niripoti chuo diploma, lakini changamoto za ada zinasumbua, lakini wazazi kule wanasema yani hawezi kunisomesha kwa sababu wanathamini sana elimu, niseme hivyo in short. Nilikuwa nafanya kazi ili angalau nipate hata ada ili niripoti chuo. Lakini ada imepelea, ada haijatimia. Ndio maana nilikuwa naomba kama kuna uwezekano msaidie.
Amen.
Ada inalipa kwa awamu tatu ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo mimi nimekuja na hiki niseme nanyi.
Amen.
Amen.
Karibu sana. Karibu sana Jerusalem. Jerusalem hatujawahi kushindwa neno.
Amen.
Wangapi wanaguswa na salamu za kaka hapo? Kuna walioguswa? Basi kwa namna moja au nyingine tutakaa, tutafikiria namna ya kumsapoti mwenzetu aweze kusoma na kumalizia mafunzo yake ya chuo kama ambavyo tumewasaidia wengine waliopita.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine, mgeni mwingine, utusalimie mama yetu. Sema tu jina lako, ulipotoka. Kanisa libarikiwe kukuona siku ya leo.
Naitwa Adija.
Adija, karibu sana. Adija, umetokea wapi?
Mbezi.
Adija, karibu sana kutoka Mbezi. Hapa ni Jerusalem Church, tunakupenda. Karibu sana. Makofi kwa wageni wetu. Amen. Hatuna mgeni mwenyeji tuliyemiss. Hata furaha pale hatujamisi wiki mbili tatu. Amen. Basi ni baraka kwa wageni wetu, yale makofi mazito.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jamani, leo nimefurahi kujumuika na nyinyi. Nilikuwa na changamoto hapa katikati, lakini leo tuko pamoja.
Amen. Haleluya.
Basi kwa wale watakao kuwa na ushuhuda wamuone mtumishi wa Mungu Zakayo kule nyuma, uandike ushuhuda wako, atakupa mwongozo pia wa kuunena madhabahuni pa Mungu. Pia na salamu zenu kutoka kwa wachungaji watumishi wa Mungu ambao leo hamuoni hapa mbele, wanawasalimu sana, na pia wako kihuduma Mbeya kule Kyela, kama ambavyo tumekuwa tukiwatangazia hapo awali. Wameenda kihuduma na wamalizapo tu huduma watarudi kwa watoto wao. Haleluya. Na juma hili tutaendelea na maombi. Juma hili limekuwa la baraka sana. Kwanza niwapongeze wale wote waliohudhuria mahudhurio ya katikati ya wiki pamoja na mkesha. Mungu awabariki sana, mzidi kubarikiwa. Hizo ni baraka mnaziteka bila nyie kujua. Hongereni sana. Basi juma hili la maombi tutaendelea na mtumishi Zakayo. Zakayo atakuwa hapa masaa yote kuwahudumia kiroho wale ambao wana changamoto ama waongofu wapya. Kuna changamoto ya kwenye Biblia, maswali mawili matatu yanakutatiza, usikubali kuchanganyikiwa ama kwenda kuulizia huko nje. Huko nje wanaweza wakakuvuruga zaidi. Fika hapa, mtumishi wa Mungu yupo Zakayo, atakufundisha neno la Mungu vizuri muda wowote. Pia kama ilivyo kawaida ya ratiba yetu, tutaifuata kama ilivyo. Jumatano tutakuwa na Bible study na Ijumaa tutakuwa na mkesha wetu kama ilivyo kawaida. Jumamosi tutakuwa na praise and worship ama kwaya. Kwaya alisema atatafuta mwalimu. Huku kanisani hakuna mwalimu wa kwaya. Basi kama mwalimu atapatikana itakuwa vizuri, kila Jumamosi wakapata mafundisho ya namna ya kuimba vizuri. Haleluya. Pia tutakuwa na sadaka za mafungu ya 10, sadaka ya kawaida na sadaka ya Injili. Hii sadaka ya Injili leo mchungaji hayupo. AJ utumie fursa vizuri. Haleluya. Basi nitamkaribisha Zakayo ama nimkaribishe AJ kwanza kwa kuhimiza sadaka ya Injili, wakati wenye shuhuda wakiendelea kumuona Zakayo kule nyuma kwa kujiandaa na shuhuda zao.
Nikafikiwe. Maana nilikuwa nina mengi ya kumshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Je, unaamini nguvu ya sadaka?
Amen.
Mwenzenu mimi jamani, nicheni niwahadisie nguvu ya sadaka ilivyonitendea.
Ndiyo.
Katika hii kutoatoa tu, kutoatoa tu, wakati mwingine unatoa mpaka unaumia, lakini unatoa, unasema ile inayouma ndio yenyewe. Haleluya.
Amen.
Na nimemuona Mungu. Haleluya.
Amen.
Jumapili iliyopita nilipata wageni. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna wageni, alafu kuna wageni wa viwango. Haleluya.
Amen.
Unajua hata yaani ikishakuwa inaitwa gari ni vitu viwili tofauti. Yaani mimi mwenye pikipiki na mtembea kwa miguu tuna tofauti hapo. Neno gari ni tofauti.
Amen.
Haleluya. Alafu kuna gari la watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani zingatia neno la Mungu pale. Namshukuru sana Mungu, Jumapili iliyopita ilikuwa Jumapili ya baraka sana kwangu. Sio kwangu peke yangu, pamoja na timu yangu kwa ujumla.
Amen.
Tumemwona Mungu.
Amen.
Unajua Yesu alipokuja pale nyumbani, alipoenda pale nyumbani kwa yule mtumishi wa Mungu, alisema kabisa, mtu huyu mbona hajafa, amelala. Akawatoa watu alafu akamwamsha. Kuna kitu Yesu alikiamsha pale.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Hata juzi alipokuja watumishi wa Mungu ofisini kwangu, kuna vitu aliviamsha. Haleluya. Yaani kiukweli nimeongezeka, nimebarikiwa, ofisi imekuwa ni smart, ofisi imekuwa ni nzuri.
Amen. Amen.
Nikwambie tu ya kwamba wewe ambao unaisikia EJ, nenda tembelea pale EJ, fika na wewe tafuta hata mawazo.
Ndiyo.
Nenda hata kabadilisha hata upepo. Haleluya.
Amen. Amen.
Baada ya kutoka kwenye hii changamoto zote ambazo nimebarikiwa, nimepambana wiki nzima na meneja na alikuwa sababu. Unajua ukipata mtu ambaye anakuweza ina raha sana. Mimi Mungu ameniweza. Alafu kuna wanadamu ambao ni kaka zangu ameniweza. Walikaa watu wawili, ilikuwa ni mzee wa kanisa na meneja, wakapanga mipango ofisi itakapokuwa. Namshukuru Mungu. Aliniambia hii sasa watu tumefika hapa, ujio wetu lazima uoneshe utofauti.
Amen.
Mimi nilikuwa sijui. Namshukuru Mungu, mpango ukapangwa vizuri, watu wakaanza kutengeneza. Sasa mimi wameanza kutengeneza, najua kila kitu kipo. Haleluya. Najua kila kitu kipo.
Amen. Ndiyo.
Baadaye nakuja kuambiwa iko hichi, tafuta hichi. Sasa Unaambiwa iko hichi, tafuta hichi, na ulikuwa hujui kama kutafuta kitu kama hicho kwa wakati huo. Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu, ilipatikana. Njia ilipatikana.
Amen.
Yaani njia ilipatikana sio kwa viwango vidogo, kwa viwango vikubwa.
Amen. Amen.
Tulipokuwa sisi tuliwaza mwanzo wa hii pepa, lakini Bwana alitufikisha nyuma baada ya siku mkabidhi. Maana sasa mimi sijui nifanyaje, lakini Mungu nakumbuka ni mtu ambaye nakutoleaga, ni mtu ambaye ninaomba sana, ni mtu ambaye natamani kutumika madhabahuni kwako.
Ndio. Amen.
Naomba Mungu na mimi unifichie. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Jerusalem amenitendea. Nimeongezeka. Na hata ilipokuwa ni siku ya Ijumaa, nilijisikia kabisa nitoke ofisini kwangu niende nikashtue umaskini.
Amen.
Unajua kuna wakati umaskini nao uking'ang'ania sana, hebu ushtue kidogo. Nikatoka zangu huko nilipotoka, zangu baki City pale, Jehova akanitendea. Nikamwambia Bwana, mimi nimechoka hii hali ya kukaa kama vile shida zinakufuatafuata kila siku na nakutumikia Mungu. Ni Mungu yupi ambaye tutamtumikia alafu watu wakuone hivyo? Nikafika pale nikiwa nimechomekea vizuri kabisa, nikamwambia Mabela, samahani, nataka nishtue maskini leo. Hebu naomba niazibe funguo. Yaani serious kabisa, nimeenda kushtua maskini. Nikachukua BMW kidogo, nikatoka nayo pale, nikazunguka nayo pale, nikarudi pale. Nashukuru Mungu, baada ya kufika pale Shell na maliza narudi pale, nikapata na wateja wapya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iliongezeka. Tuna wateja wapya tumewapata kwenye kazi yetu ya usafi na wanakuja. Namshukuru Mungu sana kwa sababu pia nilishtua maskini. Niliamua kutoka ndani. Mungu amenitendea pia kwa sababu ya timu yangu anabarikiwa zaidi.
Ndio. Amen.
Timu inaongezeka, inabarikiwa na amekuwa na hofu ya Mungu kila wakati. Yaani namshukuru sana Mungu kwa sababu peke yangu nisingeweza, ila kwa sababu nina Mungu anayetenda, Mungu ambaye ninamuomba kila siku hapa, namuona ananitendea.
Ndio. Amen.
Nimeamini katika neno la ushuhuda na damu ya mwanakondoo, na ninapotoa ushuhuda naamini kabisa Bwana kuna sehemu ananivusha, ananipeleka sehemu nyingine.
Amen.
Sio John wa zamani, ni John mpya.
Amen. Mungu awabariki. Basi wakati huu ni wakati wa kwenda kumtolea Mungu sadaka. Basi kaa kwenye kiti chako. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu Roho wako Mtakatifu atawahudumia watu wako. Sisi tu wanadamu, lakini kuna uzima ambao umeachilia ndani ya kila mmoja. Na Roho Mtakatifu atufundishaye yuko tayari kwa ajili yetu. Naomba unene na mkutano huu. Naomba uzungumze na kila mmoja kwa dakika hizi chache zilizobaki, katika jina la Mwana Kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Yesu kwa makofi. Natamani kuzungumza nawe kwa dakika chache tu ambazo ziko mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na dakika hizi chache natamani Roho Mtakatifu afanye kazi yake kama alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tulikuwepo kwenye mkesha? Wangapi walimuona Mungu kwenye mkesha? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mtumishi wa Mungu alitufundisha kitu kimoja cha maana sana. Akasema ya kwamba roho au uoga ni dhambi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni dhambi ambayo watu wengi hatukumbuki kuitubia au kuifuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu imenenwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Lakini nami leo naleta ujumbe ambao hauko mbali sana na ule ambao mtumishi wa Mungu alitufundisha. Ujumbe wangu unasema kwamba jinsi ya kushinda roho ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushinda roho ya kukata tamaa. Ni wangapi wamekata tamaa kwa kile ambacho walitarajia kupokea kwa majira fulani, lakini kwa sababu yale majira hayakufika kwa wakati ule, yule mtu anakata tamaa na kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa, kukata tamaa ni roho, na adui anakuja kwako kwa njia ya kukata tamaa. Yamkini unabii ulikuja kwako kwa majira fulani. Ule unabii ulipokuja kwako, Mungu akakwambia ya kwamba kwa majira fulani nitakubariki. Lakini kwa sababu adui yuko kazini, unakaa mwaka mmoja, mwaka wa pili unaona umechelewa, unaanza kukata tamaa, unaanza kurudi nyuma, unasema ah, Mungu amechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au Yamkini kuna ujumbe ulikuja tu kwako, ujumbe wa kukufurahisha, lakini wakati mwingine ujumbe mwingine ukaja kwako ukajikuta umekata tamaa ukarudi nyuma. Haleluya.
Amen.
Ni wangapi wamekata tamaa kwenye maisha yao? Ni kipi ambacho kimekurudisha nyuma ukatoka kwenye ile level ya kwanza ambayo Mungu alikupa wakati ule alipokuokoa au wakati ule alipokubariki? Nini kilichokurudisha nyuma ukatoka kwenye ile njia au ukatoka kwenye ule mstari ambao Mungu alikuwekea akakwambia kwamba hapa lazima nikubariki kwa njia hii, pita mlango huu kwa sababu mbele yako nimeweka baraka. Nini kilichokaa mbele yako kikakurudisha nyuma, au ni nini kilichokaa mbele yako kikakukatisha tamaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari ule wa 28 hadi 30. Naomba nipate msomaji atakayekimbia kwa spidi kidogo. Isaya mlango wa 40 mstari ule wa 28 na 29 hadi 30. Isaya mlango wa 40 mstari wa 28 hadi 29. Nitasoma kwa jina la Yesu. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wamngojao Bwana watapata nguvu, watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haleluya! Huu ndio ujumbe ambao Roho wa Mungu alikuwa akisema nilete kwako kwa siku ya leo. Yamkini ulikata tamaa kwa jambo lolote lililokuja mbele yako. Yamkini umeomba kwa muda mrefu, yamkini umetafakari kwa neno la Mungu kwa muda mrefu, lakini ukiangalia bado hauoni matokeo. Lakini nakwambia ya kwamba Bwana anasema yeye huwapa nguvu wale waliotaka kuzimia, wale waliokata tamaa, wale waliojeruhiwa na mambo ya dunia. Bwana anakuja kwako kukutia nguvu. Bwana anakuwezesha kwa mara nyingine. Usikate tamaa kwa jinsi ulivyo, usijiangalie kwa jinsi ulivyo ukajikuta hauwezi kufika mahali. Na kuambia Bwana atakutia nguvu kwa mara nyingine tena. Bwana atakuinua kwa mara nyingine tena.
Amen. Amen.
Usijione kwamba umeshindwa, usijione kwamba hauwezi kuendelea mbele tena, usijione kwamba hauwezi kufika, lakini nakwambia ya kwamba Mungu atakufikisha salama.
Amen.
Tunatamani kusoma kisa cha nabii mmoja, na huyu nabii alikuwa akitisha sana, lakini alipoletewa unabii na mtu mmoja alikwenda kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikwenda kufanyaje? Kujificha. Kwa nini? Ina maana wewe unapopanga jambo na Mungu anapokupangia jambo, adui naye anakuja wakati umelala, anapanga jambo lingine. Ukiamka asubuhi unakutana na jambo lingine ambalo halikuwa kwenye mawazo yako. Lile jambo linapoingia kwako linaanza kukupeleka kwenye mawazo mengine mabaya, linaanza kukupeleka kwenye Mawazo ya kuchoka, mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kuzimia moyo. Ukiangalia mbele unaona kama haufiki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Amen.
Tunazungumzia habari za mtumishi wa Mungu Nabii Eliya ambaye alitumia unabii ambaye Mungu alimpa. Ule unabii ulifanya miujiza mingi sana katika taifa la Israeli. Ni yeye ndiye aliyewaua manabii 450 wa Baali. Lakini akatokea mwanamke mmoja ambaye anaitwa Yezebeli. Alimtishia kwa neno moja tu. Alipomtishia Eliya akaenda kujificha chini ya mretemu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nini kilichomkatisha tamaa? Sio kwamba aliona ya kwamba Yezebeli ana uwezo wa kumpiga. Sio kwamba aliona ya kwamba Yezebeli ana uwezo wa kumuua. Lakini kuna roho iliyomjia akamkatisha tamaa. Ilivyomkatisha tamaa, akaona ya kwamba unabii wake umefika mwisho. Haleluya. Wakati mwingine unawaza, unatamani kuendelea mbele, unakutana na mawazo mengine, unajikuta umeishia hapa. Yamkini Mungu aliweka karama ya utumishi ndani yako, lakini kwa sababu ya msongo wa mawazo yanayokuja kwako kila siku kila siku, unajikuta umekata tamaa na kuuachia ule unabii uende. Wako wengi waliokata tamaa na kwenye biashara zao. Mtu anaanzisha biashara, anaendesha siku ya kwanza, anaendesha siku ya pili, anaendesha siku ya tatu, siku ya nne anaanza kukata tamaa, siku ya tano anaacha ile biashara. Mtu mwingine anaanza masomo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano anaanza kukata tamaa. Mtu mwingine anaajiriwa, anakaa mwezi wa kwanza, anakaa mwezi wa pili, anakaa mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, anaanza kukata tamaa. Nini kinachokukatisha tamaa? Nini kinachokurudisha nyuma? Ni roho gani inayokusumbua? Au ni nini kilichokaa mbele yako ambacho kinakurudisha nyuma, ambacho kinakukatisha tamaa, ambacho unakaa unawaza, unasema ni bora tu niishie hapa, ni bora tu niache hii biashara, ni bora tu niache hii kazi, nibaki tu nyumbani. Ni nini kilichokaa mbele yako? Ni nini ambacho kinakuliza? Ni nini ambacho kinakutoa machozi kila siku unalia? Ni nini ambacho kimekaa kwenye biashara yako ambacho kila siku ukifungua biashara unajikuta hauwezi? Haleluya. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nitasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Yes. Ndio.
Biblia inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
Ndio. Ndio.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, Mungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho yako mmojawapo wa hao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake.
Ahifadhi roho yake.
Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
Ndio. Amen. Ndio.
Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja.
Ndio.
Akaenda akaketi chini ya mretemu,
Ndio.
akajiombea roho yake afe.
Afe. Ndio.
Akasema kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Akasema, yatosha sasa, e Bwana, Uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliletewa unabii, Yezebeli aliletewa unabii ya kwamba Eliya mtumishi wa Mungu amekuwa akifanya miujiza mingi, amewaua wale manabii 450 wa Baali. Yezebeli akasema, akamwambia, mleteni unabii huu, mwambieni habari hizi ya kwamba Mungu na anifanyie, Mungu anifanyie kama mmojawapo, roho yangu kama mmojawapo uliowafanya wao, kama roho yako sitaiondoa kwa panapo majira haya. Baada ya Eliya kusikia ule unabii, Eliya akasema ni aheri nife. Akaanza kujikatia tamaa, akasema basi yatosha sasa, e Bwana, yatosha, yatosha, mimi nimeishia hapa, mimi siwezi kuendelea mbele tena, ni bora nife. Haleluya. Unaona, Eliya alikuwa ni nabii mkubwa sana, aliwaua manabii 450 kwa upanga. Alikuwa ni mtu mmoja, lakini baada ya kunenewa na Yezebeli alitaka afe. Ni wangapi wamekukatisha tamaa? Ni neno gani lililokuja kwako ukajiona ya kwamba ni aheri nife, mimi siwezi kuendelea tena na haya maisha, mimi siwezi kusonga mbele tena, ni bora niishie hapa, maana naona kila siku nateseka, kila siku nanyanyasika, kila siku mbona siendelee, kila siku mimi ni wa kukata tamaa, ni aheri tu ninywe sumu nife. Usikate tamaa ndugu, wala usivunjike moyo, wala usizimie moyo, wala usiseme Bwana yatosha. Bwana ana nafasi nyingine kwa ajili yako. Haleluya. Bwana ana nafasi nyingine kwa ajili yako. Usikate tamaa wala usijeruhike moyo. Kipengele cha pili, lengo kubwa la roho ya kukata tamaa ni kukuondoa katika nafasi uliopewa na Mungu. Lengo kubwa la roho ya kukata tamaa ni kukuondoa katika nafasi ambayo Mungu amekupatia. Unakuta mwingine amepewa karama ya uimbaji, lakini anashindwa kuuendeleza kile karama kwa sababu ya roho ya kukata tamaa. Unakuta mwingine amepewa karama ya uchungaji, lakini anashindwa kuuendeleza ile karama kwa sababu kuna roho ya kukata tamaa iliyokaa mbele yake. Unakuta kuna mwingine amepewa karama ya uinjilisti, lakini hata kwenda kufanya injili barabarani anashindwa kwa sababu kuna roho ya kukata tamaa iliyokaa mbele yake, ambaye inakuja kwenye masikio yake. Akilala anajiona ni kama hawezi, akiamka akitembea anaanza kujidharau mwenyewe, anasema mimi sifai, mimi bado, hii kazi sio ya kwangu. Haleluya. Usikate tamaa, wala usijeruhike kwa lolote, wala usivunjike moyo kwa lolote. Amini ya kwamba Yesu bado ana uwezo wa kukutegemeza. Yesu bado ana uwezo wa kukuvusha. Yesu bado ana uwezo wa kukutia nguvu. Akasema yeye ni Bwana muumba wa miisho ya dunia. Yeye huwapa nguvu wale waliokata tamaa, wale waliojeruhika, wale waliovunjika moyo, wale ambao Wale ambao wanateseka kwenye ndoa, wale ambao kila siku kwao ni kilio, wale ambao wanateswa na magonjwa, wale ambao familia yao imekuwa ni sehemu ya kusemwa mtaani. Bwana anasema lazima akutie nguvu, lazima akuinue, lazima akutegemeze, lazima akusaidie, lazima akufariji. Haijalishi wamekusema, haijalishi wamekunenea unabii ya kwamba hautafika, lakini Bwana anasema atakutia nguvu tena, atakuinua kwa mara nyingine. Wala usiache biashara yako kwa sababu ya maneno unayoyasikia mtaani. Wala usiache kazi yako kwa sababu ya maneno unayoyasikia mtaani. Wala usiache kile ambacho unafanya kwa sababu ya kitu unachokiona. Haleluya. Watu wengi wameacha biashara zao. Watu wengi wanakata tamaa kuendeleza biashara kwa sababu ya maneno. Haleluya. Usikate tamaa. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Amini ya kwamba yule aliyekuokoa siku ya kwanza bado yu pamoja nawe, bado atakusaidia, bado atakutia nguvu. Usione ya kwamba hakuna aliye karibu nao. Yesu analo jeshi kubwa kwa ajili ya maisha yako. Eliya alijiona ya kwamba yuko peke yake, yeye hataweza kushindana na Yezebeli. Eliya alijiona ya kwamba Baba, naona kama nguvu zangu zimeisha, naona kama huduma yangu imepungua, naona kama siwezi kushindana hii vita. Haleluya. Watu wengi wanaacha ile karama ambayo Mungu ameiweka ndani yao mpaka inakufa, mpaka haifanyi kazi tena kwa sababu ya maneno. Mtu mwingine anasemwa tu, anasikia neno moja tu ya kwamba fulani alimsema, anaacha ile huduma ya uimbaji, anasema bora nibaki kama mshirika wa kawaida. Na wakati Mungu ameweka karama ndani yako, ni mwanadamu amekupa hiyo karama? Ni mwanadamu amekupa hiyo kazi? Nani amekupa hiyo kazi? Usiache kazi kwa sababu ya maneno. Haleluya. Usiache unachokifanya kwa sababu ya kile unachosikia kinasemwa mtaani. Usiache ile unabii ambayo Mungu ameiweka ndani yako ufifie kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Haleluya. Bwana anasema inua roho yako kwa Mungu tena, inua maisha yako kwa Mungu tena. Tazama Yesu alivyokutetea, tazama Yesu alivyokupigania. Kipengele cha mwisho kinasema kumbuka jinsi Mungu alivyokuokoa siku ya kwanza. Jikumbushe pale ambapo Mungu amekutoa. Kumbuka ni wapi ambapo Mungu alikutoa. Kila mtu hapa ana ushuhuda wa maisha yake. Kila mtu hapa anakumbuka ile siku Mungu alimuinua. Kila mtu hapa anakumbuka ile siku Mungu alimpa kazi. Kila mtu hapa anakumbuka ile siku Mungu anatubishwa, ile siku Mungu anampa kibali ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana ukumbukumbu ya kile Mungu alifanya kwenye maisha yako. Hata mimi leo ukiniuliza ya kwamba ile siku Mungu alikuokoa, unakumbuka? Nitakwambia nakumbuka. Ilikuwa ni majira gani? Ilikuwa ni siku gani? Sasa kama unakumbuka kile ambacho Mungu alifanya, basi kumbuka ya kwamba bado huyo Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Kama unaona sasa maisha yako yako jinsi ulivyo, lakini kumbuka ya kwamba kuna siku moja Mungu aliwahi kukufurahisha. Haleluya. Maana siamini kwamba toka ulipookolewa na Mungu mpaka sasa unapitia magumu.
Siamini ya kwamba mpaka siku ile Mungu alipokuokoa, au kwa wale ambao Mungu aliwapa neema walipozaliwa walizaliwa kwenye neema ya wokovu. Siamini ya kwamba mpaka sasa unapitia magumu. Siamini, lakini nakumbuka ya kwamba nina imani na kwamba kuna siku moja Mungu alikufurahisha. Kuna siku moja Mungu alisema na wewe. Kuna siku moja Mungu alitumia mtu mmoja akasema nawe kwa habari labda ya uimbaji, au kwa habari ya ujumbe wa unabii, au kwa habari wa aina yoyote, au kwa habari ya kazi, au kwa habari ya umiliki. Kumbuka hizo, wala usikumbuke maneno ya wanadamu. Haleluya. Watu wengi tunakata tamaa, tunashindwa kuendelea mbele kwa sababu ya roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa inaweza ikamvaa mtu yeyote akasema na wewe. Mtu anaweza tu akaja kwako asubuhi ukifikiria amekuja kuleta amani, lakini akakwambia, hivi unajua jana nilikuwa naongea na fulani, akasema fulani sijui kama biashara yake itaendelea, maana naona kama amelegea siku hizi. Na wewe unaanza kureact ile roho. Ile roho inaanza kuja kwako, ile roho inaanza kukuvaa. Unasema, ni kweli eti hii biashara leo ni siku ya 4 sioni hela, bora niache. Unasahau kwamba kuna siku uliwahi kuuza au kuna siku uliwahi kupata zaidi ya unachokipata sasa. Elia akasahau ya kwamba kuna siku aliwahi kufanya unabii, kuna siku aliwahi kuwaua manabii 450. Akasahau ya kwamba bado ile nguvu ya Mungu, bado ule mkono wa Mungu unatembea pamoja na yeye. Akasahau ya kwamba bado ule uwezo, bado ile amri ambayo Mungu aliweka ndani yake, bado anao ule uwezo wa kuwaua manabii 450. Akasahau ya kwamba alikuwa nao bado. Akasema bora nife. Oh Bwana niondoe sasa, niondoe sasa. Kumbe kazi yake bado. Haleluya. Unajikatia tamaa, unasema ni heri nife, na wakati kumbe Mungu amekupa kazi. Haleluya. Watu wengine, kila mtu amepewa karama duniani. Kila mtu unayemwona duniani amepewa kazi. Lakini sasa je, wewe uliyepewa kazi, hiyo kazi unaifanya kweli au umeiweka kwenye mfuko? Haleluya. Yamkini umepewa karama ya kuwa shemasi kanisani, lakini umefanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu unaiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanasema, mimi sioni ushirikiano wote, kwa hiyo bora niache. Kwa nini mwanadamu alikupa? Haleluya. Hakuna mwanadamu anayeweza kumpa mwenzake karama isipokuwa ni Mungu peke yake. Haleluya. Na nikwambia tu ya kwamba kazi unayoifanya ina kusudi. Hauwezi kufanya kazi ambayo haijakusudiwa ufanye. Haleluya. Lazima kila mmoja duniani ana kazi aliyopewa afanye. Mwingine akapewa karama ya uchungaji, mwingine uinjilisti, mwingine unabii, mwingine utume, mwingine ualimu, mwingine ushemasi, mwingine uzee wa kanisa, karama mbalimbali, na kila mtu amepewa nafasi yake. Lakini ukimkuta mwingine anafanya leo, kesho, kesho kutwa anaacha. Kwa inabidi mtu mwingine aje akave ile nafasi, na nafasi ni ya kwako. Kisa roho ya kukata tamaa, roho ya kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanashindwa kuvumilia kwenye ndoa, anasema bora niachane, bora nibaki tu peke yangu. Ile ndoa ilikusudiwa na Mungu, isingekusudiwa na Mungu msingeoana. Haleluya. Kila jambo lina kusudi na Mungu alikusudia chini ya jua. Na Mungu anapokupangia maisha anajua mahali pa kufanikiwa ni wapi.
Anajua mahali pa kutoboa, anajua mahali pa kushinda vita, anajua ni mahali gani utafaulu na kwa mtu mwingine baadaye. Haleluya. Kipengele cha mwisho ambacho nasikia Roho wa Mungu akisema, jifunze mambo mawili. Hakikisha mtu anayekuja kwako ni mtu wa mema. Hakikisha pia mtu anayekuja kwako atakayezungumza au atakalolinena ni la baraka au si la baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kingine, usizoee kuyapokea kila aina ya neno. Kuna maneno mengine yanakuja kwako kukukatisha tamaa. Ukiyakubali yanakaa ndani yako, na akikaa ndani yako yanazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kinazaa, na kinachotamkwa usipokikataa kama ni kibaya kinazaa ndani yako, na baada ya kuzaa utaona matunda yake. Lakini hakikisha kila unabii unaokuja kwa ajili ya kuimarisha maisha yako ishikilie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anaponena na wewe ana kusudi kwa ajili yako. Lakini sasa kwa sababu adui anajua kwamba huyu mtu amenenewa mema, anaenda anakaa pale mbele, anakuja anakuambia, anamtumia mtu yoyote, anakuambia mbona sasa bado uko hivi? Unaanza kumuelezea, unamwambia kwamba nakumbuka kuna siku Mungu aliwahi kuniambia nifanye 1 2 3. Ndio nasubiria unabii wa Bwana. Anakuambia wapi wewe? Yamkini ni ndoto tu au ni mawazo. Fanya hivi ufanikiwe. Anaanza kukutoa kwenye reli. Unapohama upande wa pili, unaachana na ile njia ya baraka, unaachana na ule mlango wa baraka, unapasua kwenye mwamba ambao haujakusudia kupita na maneno uliyoyapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamalizia na kitabu cha Zaburi. No. Tumalizie Wagalatia sura ya 9 mstari, sura ya 6 mstari wa 9. Nitakuwa neno la mwisho, alafu nikwambie cha kufanya. Galatia 6 mstari wa 9. Hili somo ni kubwa lakini muda wetu umekimbia.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9, Biblia inasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Ndio. Ndio. Amen. Tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Unaona maandiko yanasema ya kwamba tusichoke kutenda mema. Usichoke kusubiri ule unabii ambao Mungu aliweka ndani mwako. Usichoke kuvumilia. Maana mwingine anavumilia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anaona ya kwamba mbona kama ndo nakata tamaa, mbona kama siwezi kuendelea, bora niache. Usiache kushikilia unabii ambao Mungu ameiweka ndani mwako. Ule unabii endelea kuupalilia. Unabii ni kama mtu anayeenda kulima shamba. Anaandaa shamba kwa ajili ya kilimo. Anaenda anapanda mbegu. Anapanda mbegu, anakaa, anakaa. Zile mbegu zinaanza kuota. Anakuta shamba upande mmoja umeota, upande wa pili umeota. Anasema, bora tu niachane na hii kilimo kwa sababu naona haina mafanikio. Mwingine anafikia wakati wa kuvuna, anaangalia shamba halina kitu, anasema sitalima tena, na achana na hii biashara ya kulima kwa sababu ni hasara kila siku. Bora tu niache kazi yoyote, nikae nyumbani niwe ombaomba.
Na wakati Mungu amekupa kazi, na wakati Mungu ameiweka karama ndani yako, amekupa neema ya kuwa mlimaji, amekupa neema ya kuwa mkulima, unaacha. Palilia kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwako ili kesho upokee matunda. Maandiko yanasema tusichoke kutenda mema. Haleluya. Tutavuna pasipo kuzimia roho. Na maana tunapoendelea mbele kupambana, tunaposonga mbele kwa maombi, tunapofanya kazi kwa bidii, lazima tupokee kile ambacho Mungu aliweka mbele yetu. Haleluya. Mwingine amepewa karama ya uombaji. Karama ya uombaji, muombaji muda wote. Lakini anaomba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Kama alikuwa anafunga mara tatu kwa siku, kwa wiki, mwezi unaofuata anafunga mara moja. Mwezi utakaofuata anaacha. Mwezi mwingine utakaofuata anasahau. Ukimwambia aisee tunataka tufunge, anakuambia unajua leo mimi najisikia vibaya. Hii wiki mimi sitaweza sababu siko vizuri. Kwa nini? Tayari ile roho ya kukata tamaa imekaa kwenye moyo. Akikaa akiangalia mbele haoni matokeo. Akikaa akiangalia mbele haoni mlango, haoni mlango wa kufunga. Anabaki anaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii nakumbuka kwa sababu imenitokea. Kipindi cha nyuma napenda sana kufunga. Yaani napenda. Cake City ni mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanya kazi lakini mimi niko kwenye maombi ya mfungo, wakati mwingine nafunga tatu kavu. Na ni kazi za hapa na pale kukimbia kimbia. Lakini nafunga kwa sababu najua natafuta nini. Lakini ikafika mahali kuna kitu nilitaka nifanye kwa majira fulani, lakini nikashindwa kufanya ile kitu. Nikajikuta nimeanza kudawa. Watu wengine wananiambia huwa hata angalau uache kufunga siku hizi bwana, umezidisha maombi ya mfungo. Nikajikuta kweli lile neno limeingia ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno limefanyaje? Limeingia ndani mwangu. Ikapita wiki ya kwanza sijafunga. Wiki ya pili nikafunga siku tatu ya masaa 12. Na nilikuwa nikifunga siku tatu, nafunga kavu, siku tatu kavu. Sasa imekuja nafunga siku tatu masaa 12. Hai, hapana. Haya, wiki nyingine natakiwa nifunge siku 7 masaa 12. Inapita free. Nakuja kugundua, aha, kumbe kuna roho imeniataki mbele yangu. Na kuna mtu aliyenena nami nikifikiri tu ni kawaida, kumbe lile neno limekaa sehemu fulani, limejificha. Sasa ina maana kumbe linanirudisha nyuma pasipo mimi kujua. Linanikatisha tamaa taratibu. Mwisho wa siku unajikuta mtu umeacha ile kazi uliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine unakuta umepewa karama ya kufanya maombi ya deliverance. Unafanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unaacha. Kwa sababu gani? Sababu ya roho ya kukata tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa kwa sababu ya mapito unayoyapitia. Usikate tamaa kwa sababu ya kile kilichoko mbele yako. Haleluya. Hebu jikumbushe, jikumbushe tu, kaa hapo, jikumbushe kwamba ni wapi Mungu aliwahi kukutoa. Ni sehemu gani Mungu aliwahi kukuvusha? Ni sehemu gani Mungu aliwahi kukusaidia, kukuinua? Hebu fikiria. Haleluya. Fikiria ndani ya dakika chache. Ndani ya dakika mbili. Fikiria tu. Wakati huu naomba praise.
Tufunga macho yako, unaweza Yes.
Anza kugusa moja moja. Roho Mtakatifu anza kugusa moja moja.
Yes.
Roho Mtakatifu anza kugusa moja moja.
Yes.
Wa kwanza huyu hapa.
Ni kujeruhiwa. Ni kipi ambacho kinakunyima wewe kusonga mbele? Ni kipi ambacho hakiko sawa kwenye maisha yako? Ni sawa pesa unazo au ni sawa hauna, lakini kwa nini, kwa nini, kwa nini, why? Nini ambacho kimekaa mbele yako? Au umeanzisha biashara ukaacha, au kuna karama Mungu ameiweka ndani mwako? Nini kinachokuzuia hicho karama kisifanye kazi? Fikiria hicho ambacho kiko mbele yako.
Unisamehe.
Naomba unisamehe.
Kila mahali.
Kila mahali.
Nilipokukosea.
Nilipokukosea.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naja kwako Bwana.
Naja kwako Bwana.
Naomba unihudumie.
Naomba unihudumie.
Kila mipango.
Kila mipango Niliyopanga.
niliyopanga. Ikashindwa kutimia.
Kutimia.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ikatimie.
Ikatimie.
Ile hofu.
Ile hofu.
Ya maadui.
Ya maadui.
Walioweka.
Walioweka.
Ndani yangu.
Ndani yangu.
Kama ile hofu.
Kama ile hofu.
Iliyowekwa.
Iliyowekwa.
Ndani ya Eliya.
Ndani ya Eliya.
Akajificha.
Akajificha.
Ninaikataa.
Ninaikataa.
Ninakataa.
Ninakataa.
Yesu shuka uniondole. Yesu shuka uniondole. Natamani kuona mtu mmoja akiguswa na kuondolewa hiyo roho ya woga, hiyo roho ya woga ikaachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hakika Bwana ameona. Ndio.
Yes.
Hujawahi nidanganya Roho Mtakatifu.
Yes.
Ukanaingia mtumishi wako ukaniambia wako maadui waliomuwinda kwenye ndoto, wako maadui, ndio wako maadui. Roho Mtakatifu hujawahi nidanganya. Ninaomba ushughulike, shughulika, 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 shughulika na hawa maadui, ndio shughulika na hawa maadui waliomuwinda, waliofunga vitu vyake. Ninaona vitu vyake vimeibiwa, vingine vimefichwa, ndio, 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 ndio.
Kwa jina la Yesu Jina la Yesu
Vitu vyako amekamata, kuna vitu vyako amekamata, lazima waviachie. Bwana hajawahi nidanganya, Bwana hajawahi nidanganya, lazima achie kwa jina la Yesu,
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vitu vyako walivyokamata viachiliwe, ninaviona vimefichwa vitu vyako. Nimetuma sasa moto, waliokamata vitu vyako, waliokamata vitu vyako, waliokamata hizo nyota, waliokamata kibali, waliokamata kibali, waliokamata kibali, waliokamata heshima yako, leo wanaiachia. Waliokamata hiyo ndoa, hivyo vifungo walivyokufunga vikatike sasa. Haya, vikatike, vikatike hivyo vifungo, ninavikata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaruhusu moto, hizo kamba walizokufunga, hizo kamba walizokufunga zikatike. Hizo kamba kwenye mikono naziona hizo kamba hizo, kuna pete wameweka kwenye mikono hizo, zinakatika, zinakatika kwa jina la Yesu.
Moto nguvu za Roho Mtakatifu katika jina
Roho Mtakatifu, vitu vyake vimekamatwa ndio. Hey, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye nguvu. Kila maadui waliosimama kuwinda vitu vyake sasa wakaachie, wakaachie hiyo ndoa, wakaachie kibali, wakaachie heshima, wakaachie huduma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyekamata vitu vyako lazima achie, kila aliyekamata vitu vyako lazima achie.
Kwa jina la Yesu achie.
Kwa jina la Mtakatifu mwenye nguvu,
Kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio,
Kwa jina la Yesu aliye hai.
ndio, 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 ndio.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kila aliyehusika, kila adui aliyehusika kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Simama kwanza hapa.
Yes.
Asante Jehova.
Yes.
Asante Roho Mtakatifu.
Yes.
Walizopandikiza kwenye familia.
Yes.
Kila roho walizopandikiza kwenye familia.
Yes. Yes.
Yesu, ingilia kati. Ndio, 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 ndio.
Yes. Yes.
Roho Mtakatifu, pigania, pigania familia, pigania familia, pigania familia, pigania familia, pigania familia.
Yes. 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 Yes.
Adui aliye hatake, adui aliye hatake, adui aliye hatake, adui aliye hatake, akaikamata familia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Jina la Yesu.
Roho Mtakatifu mwenye nguvu, haya, shughulika, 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 shughulika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu leo. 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 Kwa jina la Yesu leo.
Kila familia waliosambaratisha ninaikomboa kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu leo. Kwa jina la Yesu leo. Kwa jina la Yesu leo. Nakukamata, nakukamata, nakukamata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu Kristo.
Sogeni mbele, inahitaji utulivu, wana wa Mungu, wakati wanaendelea kuhudumiwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sogea mbele, mwana wa Mungu.
Baba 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 baba, kila uchungu uliokaa nao kayeyuke kuanzia sasa, kayeyuke kuanzia sasa. 1,
Roho Mtakatifu mwenye nguvu, pita, pita, pita kwa utulivu kabisa.
2, 3. Yes.
Anza kusachi, anza kusachi, anza kusachi katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Baba, kamjaze nguvu, kamjaze hekima na maarifa, akaifanye kazi yako kwa nafasi yake katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Pita, pita, ndio, ndio, ndio.
Roho Mtakatifu pita. Roho Mtakatifu pita.
Kila kizuizi kilichozuia kikaachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pita. Roho Mtakatifu pita. Roho Mtakatifu pita.
Asante.
Wewe una kusudi.
Ndio, pita ndani yake, pita ndani yake, pita ndani yake, mhudumie, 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 mhudumie.
Una kusudi na watu wako. Una kusudi na watu wako. Wahudumie watu wako.
Kila mipangilio iliyofungwa wakaweka ukuta ya kwamba hatopita, nami nauzunguka huo ukuta mara saba, nauzunguka huo ukuta waliozuia, nauzunguka mara saba, kama ukuta wa Yeriko, kama ukuta wa Yeriko, kama ukuta wa Yeriko, ninauzunguka mara saba, mara saba.
Wahudumie watu wako Yesu. Wahudumie watu wako. Wahudumie watu. Wahudumie watu wako. Wahudumie watu wako. Wahudumie watu wako Yesu.
Haya, ninapiga kelele ukuta uanguke, ninapiga kelele ukuta uanguke, ninapiga kelele ukuta uanguke.
Yes. Yes.
Ukuta wa maadui, ukuta wa wachawi, ukuta wa mizimu uliozuia, uliozuia, ninauangusha kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Ile huduma inakuwa viwango vingine, ile huduma ndio huduma hiyo.
Yes.
Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu ya kufanya kazi, pokea gharama hiyo, hiyo inaachilia huduma, inakuwa, huduma inakuwa, huduma inakuwa.
Yes. Yes.
Asante Roho Mtakatifu,
Yes.
asante Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, endelea kuwahudumia watoto kwao, kusiwe bure, kutoa kwao sadaka isiwe bure Bwana, katika jina la Yesu.
Yes.
Baba, kumbuka familia yake katika mapito anayopita. Usimame sasa mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Oh, neno lako linasema, oh, mtumishi wako alipokamatwa akataka kuuliwa, kanisa lilisimama likaomba kwa juhudi.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Kanisa lilisimama likaomba kwa juhudi.
Yes. Bwana.
Mungu katuma malaika kwenye lile magereza.
Bwana. Yes.
Mungu alipotuma malaika kwenye lile gereza, malaika kaenda kumtoa Petro kwenye gereza.
Ndio Bwana. Yesu Bwana.
Kwenye lindo la kwanza akapita, kwenye lindo la pili akapita, kwenye lindo la tatu akapita.
Yesu Bwana. Yesu Bwana.
Wow, malaika akamwambia Petro, vaa viatu vyako, chukua viatu vyako, chukua jaketi lako tuondoke.
Yes.
Petro lazima uachie, lazima uachie. Waliokamata kibali wakakifunga, lazima waachie.
Yesu. Waachie kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Yes.
Kila kilichokamatwa kikaibiwa, sasa kiachiliwe, sasa kiachiliwe, sasa kiachiliwe, kiachiliwe, kiachiliwe.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe uliyemkamata hapo kwenye tumbo, ninakuona, huwezi kujificha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto kwenye tumbo hapa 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 hapo ulipokaa, Funga ndoa, ukakamata uchumi. Ninaachilia moto kwenye tumbo, ninaachilia moto kwenye tumbo, ninaachilia moto kwenye tumbo. Achilie vitu vyake, achilia karama yake, achia kibali chake kwa jina la Yesu.
Achia. Achia. Kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto.
Achia.
Haya, teketea, teketea, teketea.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Uliyekamata ufahamu wake ukafunga, uliyekamata uchumi wake ukafunga, uliyekamata ndoa yake, uliyekamata uchumi, uliyekamata kibali, uliyekamata heshima, kwa jina la Yesu.
Waachie kwa jina la Yesu. Waachie kwa jina la Yesu. Waachie kwa jina la Yesu. Waachie kwa jina la Yesu. Waachie kwa jina la Yesu. Waachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Asante Roho Mtakatifu.
Yes.
Unamjua vyema mtumishi wako. Yapiga kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Kila mikataba mliyoweka ninakukata kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila muunganiko, muunganiko wa kuzimu ninakutenganisha na muunganiko wa mizimu, ninakutenganisha, ninakutenganisha na hiyo madhabahu, ninakutenganisha kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nipo mbele zako, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na mawakala wake wote. Ninamkataa shetani na mawakala wake wote. Bwana Yesu, kila mikataba niliyoingia nayo kwa kujua au kwa kutokujua ninaivunja. Yesu, karibu nihudumie, karibu nisaidie, kwa damu yako unitakase. Baba, katika jina la Yesu, karibu msaidie mtumishi wako, ndio maana neno lako linasema kila atakaye kukiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yeye atakuwa ameokoka. Mtumishi wako amekukiri kwa kinywa chake. Sasa Bwana Yesu, ninakuomba malaika wa vita, ninawaomba hapa, ninawaita malaika wa vita, malaika wa vita ninawaita hapa, ninawaita hapa, ninawaita wote. Asante malaika kwa sababu umeshafika wote. Baba, katika jina la Yesu, ninaruhusu sasa moto upite kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo. Wale waliokuwa wamemfunga, wale waliokuwa wamemfunga waanze kuteketea, maana uhalali wao nimeshaupindua, maana uhalali wao nimeupindua. Haya, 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 wote wajikusanye, wote wajikusanye, wote wajikusanye kwa jina la Yesu. Ninakamata upanga wa kiroho, ninawagawanyisha, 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 ninawagawanyisha kwa upanga wa kiroho, ninafyeka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakomboa ufahamu wake kwa damu ya Yesu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Chapia Yesu makofi. Haleluya! Tunaye Yesu asiyegushiwa, tunaye Yesu asiyegushiwa. Sogeni wana wa Mungu, sogeni wana wa Mungu, maombi yanaendelea. Yesu yuko mahali hapa. Yesu asiyegushiwa yuko mahali hapa, anaendelea kuwaponya watoto wake.